Unspoken logic. Wewe unaelewa nini ukisikia hiyo story? Ukisikia hizo word mbili zimeshikanishwa pamoja, ukizieka kando zina mean very different things. Si tuko hapa kuzishikanisha pamoja tukuelezee what unspoken logic is from our own stories. Mi naitwa Drew na niko hapa na maboys wangu. Tuko hapa for that same reason, same goal. Tujapatana in a while, but the fact that tuko hapa ni kumaanisha hiyo unspoken logic ndo imetuleta hapa, ni kitu lazima tuichapie. So ndacha wase wajiintroduce alafu tuendelee.
Okay, naitwa Abedi na tukitumia hiyo term ya unspoken logic, zile vitu zimechange kwa maisha yangu ni moja. Nilikuwa nini time tulimaliza high school. Wasa watu wasa time wasa walikuwa naenda ku hang around, si ndio? Mnaenda dunda nini nini. Manze, mi hiyo time nilikuwa na chunga mtoi ni my last la nini bro wangu mdogo. Huyu ni sibling wa mwisho, si ndio? So hiyo nilikuwa namchunga. So hiyo ni kitu imechange perspective yangu ya life, unaona? Juu hiyo time una notice chenye wasa wanafanya na wewe hiyo time umepatiwa responsibility ya kuangalia mtoi, unaona? But then at least nilijiambia kitu moja, at least nijua kuchange diaper, nichange hizo manapi napi, and then unaelewa sijui marashi ni nini, una get? But yeah, so mimi nasema hiyo ndio kitu moja naweza sema imepatia perspective yangu ya life.
Mi mnaniita Stevo. Steven Ochieng hapo hivyo. Mi hubonga mob. Story yangu yenye ili change life ya mine na ikafanya nikaangalia life in another perspective ni story ingine true sana. Where ndacha ubeste yangu hapa hivi ajiintroduce alafu niwaambie, si ndio?
Eh, inafaa hivyo.
Vipi majamaa, mimi naitwa Charles Ochieng and I'll dive into it. Yangu pia ni in a family perspective, eh? So mi nimelelewa in a barrack, eh? Mzee alikuwa soja, alafu mama alikuwa, kuna vile madhangu alikuwa msick. And then kuna time job ikakatika ya mzae. And then I was fortunate enough nilikuwa na mada high school, eh? So like we are six in our family. I'm the second born. Alafu so you can imagine the siblings, last born wetu alikuwa class 6. So school fees and everything, my dad hakuna vile ange manage. So after high school I had to hustle. Tafute do uje vile mtu anaenda shule. I'm so glad to say that amemada form 4 last year na mimi ndio nimemsomesha. So hiyo ni kitu imechange life yangu, ili ni force kwa man ni kuwe mature as a man, as a very young kid, eh? So hizi vitu mingi zingine zenye wasee anakuwa privilege sana kupitia nini nini, nimehata zote because of my siblings, eh?
You are forced to raise them on your own.
Yeah, so forced raise them, yes.
Yeah.
Yeah.
Despite the fact that I have parents, eh? Yes. So I took up their role in a very young age.
You took up their role, which is not bad as well.
Parental role.
Imaanishi to discourage watu ku step up. If you can step up, saidia.
Yeah.
Huwezi jua impact umemake kwa life ya wase.
True.
But umse basi anaweza kuwa the best husband inaonekana. Na kwanza juu wenyewe ukiangalia watu wawili, huyu anajua kuchange diaper, huyu anajua kulipa school fees.
So wakishikanishwa
Wakishikanishwa, manze mnafaa jo.
we have the perfect man.
We have couples. The perfect man.
Nasikia unaongea hapa.
The perfect man.
But mi kusema tu kweli, mi kitu yenye ilifanya nikaacha nika change perspective, like perspective yangu ya life kwa wasee ikabadilika is the fact that ulikuwa unapata tukigrow wasee wengi kama mi tulikuwa na mboches huko home. Na mboches nikaa alikuwa na prey on me. Unacheki wanaume wengi they don't really talk about this. They don't talk because unajua mwanaume anajua ni kitu poa. But huu madam alikuanga jo nikilala hivi, unajua hizi manyumba za venye, so kitambo tulikuwa tunaishi kwa ka single curtain ndio inatu separate wazazi na nyinyi.
No.
So ulikuwa unapata lazima mboche zalale na wewe ama bro. Sasa juu mimi nilikuwa mkubwa kiasi, kijana lala na huyo madam.
Bro.
Okay, si kulala na yeye, ni kulala na yeye ni
Literally.
Fafanua tafadhali.
usingizi, unajua?
Hebu tuelezee na
Expound, expound.
Kudoze. So huyu madam kidogo kidogo umelala hivi, unasikia tu kimkono kinashika paja, ishashika hapo Dickson. Nashindwa nini inaendelea. Unajua unajiuliza, ai, ama ni poa ama ni mbaya? Lakini juu nasikia poa, si tuendelee. Bana, nilikuwa kumbe jo madam alikuwa anani rape lakini sijui.
At that point haujui, you're too young to know.
At that point unaweza sema Na hakuna mtu unaweza ambia.
Na hakuna mahali unaweza ambia mtu.
Actually kwanza nilikuwa nashindwa, auntie anakuja saa ngapi kulala, unaona?
Yani ikachange ikakuwa ni kitu exciting.
Ikakuwa exciting.
After ume grow up ndo kakamkulani.
Ndo nikakuja kurealize enyewe na nikikuja nibonge na mabeste wangu wengi, unasikianga kumbe hata nami auntie yangu, na saizi unajua tulikuwa wadogo, ingekuwa unajua hiyo ni stuff ingine nilikam kurealize, nikaona enyewe hata son wangu mimi naweza penda 24/7 akuwe beste yangu, tuko tunabonga. Perspective yangu ya life kwa parenthood pia ikabadilika, ikakuwa ni ile siwezi piga mtoto wangu ovyo ovyo. Akitoka chuo nataka niangalie venye anakaa, mwili yake nini, ameshikwa wapi, hiyo. Na pia kutrust wasee sana, si sana hivyo, ndo ni kutrust lazima ukuwe ni beyond reasonable doubt, unaona?
Naelewa. Vitu hizi vitu happen kwa society. Niko sure kuna wenye imewahapenia. Mnaweza ongea mtuambie. Si tuko hapa kwa sababu tunataka kuleta into light zile vitu zimehappenia maboys na hawana place ya kuiongelea. Wase husema men hujishikilia sana na thoughts zao na zinawa affect later on in life. Umse kitu ilimfanyikia imechange venye style yake ya parenting, of which something bad happened but something good came out of it.
Came out of it.
Sometimes darkness brings light. Sasa kuna boys wangu hapa amesema kitu interesting sana. As in yeye akikam place wasee wako kitu anachangia ni ati anajua kuchange diapers. Hebu expound.
Anyway, manze, mi hiyo time manze, tumemaliza shule bana. Niko na nipata kadem, si ndio? Hiyo time unajua bado una date date kiasi, si ndio? Lakini huwezi date na dem kijani. Juu kidogo mtoto amelia, kidogo sijui nini, si ndio? But then ile kitu unajua ni learn hapo hivyo ni manze, kuna hii design wenye unafungaga nappy. Kwa hiyo time hatukuwa tumia nini madiaper. Ilikuwa tu hizi manappy. Watu tu pins bana.
Ile napi na kipindi, yeah.
Haukuwa mdunga na pin vibaya.
So una bado manze. Ilikuwa inabidi kuna venye ulikuwa inabidi uweke mkono ndio ukiingiza hiyo pin unaitumia mkono, afadhali kudunga bro.
Afadhali kudunge.
Itabidi next season tukuje na kadoli utuonyeshe tu live
So
Utuonyeshe.
live.
Juu sasa niko sure hapa new dads waliipata enzi ya diaper ni katape tu na stretch.
Kazi rahisi bana.
Kazi rahisi.
Kina Steve manze apata kazi rahisi. Kazi tu ni kubandika, kubandika na kuweka tu.
Bana.
Unacheki? But sisi tuliumia. And then kuna hizo stories sijui za baby rash, sijui nini. Lazima utumie sijui mapowder maana. But anyway, it was something interesting na at least naweza sema ni learn. And then
So tuseme kama si huo mtoi ulikuwa unashughulikia hiyo time, ungekuwa someone different, ungekuwa uko nje umechafua sana.
bana, ningekuwa nimechafua. Lakini juu nakumbuka after that waswali waliniuliza manze. Manze umetoka high school manze na kuoni. Unajua so uko okay. Ilikuwa ni K1 ama ilikuwa nini? Ni F1. Si F1, si Formula 1.
F2.
Yeah, F2.
Yeah.
Watu wamekuwa mafans wa F1 after Netflix wanatusumbua sana, wakosagi kutaja F1 mahali wako.
Bana, ni F2. So hii ndio wasoko na nini, wasoko wananiambia manze ni aje hujatokea dunda sijui nini, but hiyo time ilibidi hata at some point manze unaambia demu yako ameenda nini, amekuwa dunda, ndio time amelewa ako ameshikiliwa na maboys manze, so utadu unaona, inabidi tu useme tu manze, okay sawa, naelewa, una get my chest pain tu.
My chest pain.
Uli miss out on life.
Ni miss out on life, but anyway it's haisuru. At least najua sahii nimelearn a lot na huyu bro wangu sahii tukipatana naye at least anitreat kama father figure, una get.
Ah, nice, nice.
True.
Turudi kwa Chalo.
Chalo.
Yeah, so mi siwezi sema kuna kitu mbaya imetoka nini, like hiyo experience imenipea, it has made me who I am sahi vile niko sahi. Imenisaidia vitu mingi sana, nimejua ku hustle. Mimi kuna time nilikuwa napiga job kaa sita. Kwanza nilianza na flower farm fulani nini at the river.
Hey, Buddha.
Look, can you imagine you're getting paid 1300 in a month? Eh? 1300. Wanza kupiga hesabu hizo bill zote.
How long ago was this?
That's like 14 years ago. Mi bado ni kijana mdogo by the way, si ati
What? By then hiyo thao si ati bado ilikuwa ati pesa inaweza
Yeah.
Haiko.
kusustain.
Ilikuwa ina count, ilikuwa ina count sana. Yeah. So na appreciate sana mahali God amenifikisha sahi. Na si ati nime make it in life, but I'm comfortable where I am. Na I mean, it has made me who I am.
But unacheka
Imefanya.
All positivity.
umse nilimjua enzi tulikuwa tuligrow pamoja na yeye hood moja ndani ya Kahawa Barracks. Wazai wetu walikuwa masoja wote. Na umse venye tulikuwa tuna grow, akiwa hiyo job, bro, yenyewe ulikuwa unaona yenyewe umse anahitaji tu kurelax sasa, juu ametoka huko kupiga maperfume flower, Amekuja hata by the way, hata hujaniletea flower moja dadako. Huyu mgeza alikuwa anapiga ma perfume flower, anakuja juu hana hata sauti. Lakini unacheki ni kwa sababu unapata pia gava yetu haikuangi inashughulikia wase kama wase wenye wanafanya kwa hizo ma horticultural places. Unacheki unapata msee ma hardship bro, hizo ma chemicals hata hawana ma mask, hawana nini. Mimi nilikuwa naona huyu msee ni God tu, angekuwa na cancer.
Kwa hivyo tuseme hiyo base ni hiyo hizo mama perfume manini
Ni hizo unasikia base ya
Manze nimeshangaa
sauti
hizo ni spirit mzee, perfume.
bana.
kidogo sauti ingekuwa hivyo.
No, ma chemical.
Nimependa tumetureizia venye mlimit. So nyinyi nakaa mmejuana kutoka kitambo, naweza taka utuelezee vizuri mlimitaje, ndo pia wase wajue tunajuana aje, tumefika aje hapa, juu hatujajichukua random kwa barabara.
Kweli.
By the way,
Umse tulijuana ndani ya barracks venye mwasho. And then akiwa ndani ya barracks kidogo kidogo venye alikuwa anasema, si amesema budake kidogo job iliisha nini, Masake alikuwa msika. So akiwa kwa hiyo situation tulikuwa tunaenda kucheza basketball pamoja. Mimi nilikuwa nacheza baki, msinione mimi mfupi hivyo, mimi ni ngori. Hivi tu ma dribbling. Naweza wafanya tu gaga. Kidogo hadi ni draft iwe. Lakini timu yako barracks.
Mse nini hajafanya?
Jack of all trades.
Tulikuwa tunacheza baki, unaona tukiwa kwa koti ya baki mjamaa yani amesulk tu nini, unaona tu yuko tu sawa. Then ndo tukakuja tukakuwa mabeste kwa hiyo situation ya shughuli yake kupitia hiyo rough, rough life na cheki. Na then ile design tunacheza baki, tuna reason pamoja, tunabonga, tunasikizana, tukakuwa mabeste hadi saa hii. Na hiyo ni almost 20 years ago. Na tumekuwa poa. Huyu mwingine huyu, mimi nitasema kila mtu najua huyu tu alikuwa jirani, alikuwa anajua ni Munga ule wa nini, wa Kardinali. Alikuwa anakaanga hivyo hadi alikuwa akitembea. Ni kichwa tu anafanya hivi. Nasema huyu ni yeye. Huyu ni Munga. Kidogo tu ndakuja nione hapa Wakadinali wote. Kumbe mtu si Munga.
Lakini
Nikamwambia ni aje bro, unajua nilikuwa na expect hii ni aje. Niko poa sana bro, ni aje.
Hiyo ni wewe.
Like, karibu 2 years ago, 1.5 I think last year, si ndio?
ilikuwa 2 years ago ama ilikuwa last year. Last year, last 2020.
Na tukakuwa mabest sana.
Tulikuwa tu mabest. Lakini manze, lakini
And then ni mnoma PS. Alikuwa ananinyuka, lakini juzi nilimnyuka.
kitu ina happen na msee. The first time msee anakuja ananiuliza manze, wewe ni Munga? Na nashangaa manze. Munga aje? Unaget? Okay, najua Wakadinali lakini nasikiza Wakadinali. Nashangaa msee, nauza ako na kiherehere bana. Una story story mingi.
Huyu jamaa lakini anakuwaga na ushamba fulani, unakaaje Munga?
Manze, nakaje Munga?
Walai tena.
Najua mwambia na kanani, anaitwa Johnny Depp hivi manze. Sasa unataka kuniambia nakaa Munga?
Kama ako kwa set. Johnny Depp kama ako kwa set sawa.
But anyway, ni msee true. Kuja kujua huyo msee hivyo and then tuka click tu na tukakuwa mabest hapo, msee mreal pia. Unaona? So
By the way, is the reason why we are all here. Ametuweka like minds pamoja.
like minds together.
Ametuleta tufanye hii show. Na naweza taka pia yeye awaambie venye si tulijuana, kwa sababu
Juu mi vile nilikujua bro. Unajua unasema ulinijua kafo. Lakini kukujua ulikuwa I think saa hizo ulikuwa neighbor wangu alikuwa ni relative wako. So ulikuwa ukikujanga unakama unabeba mtoi wangu hapo hivyo karibu na home. Nashindwa huyu boys ananibebea mtoi. Akibeba mtoi, mtoi wangu ananyamaza. Mimi nikibeba mtoi, mtoi analia.
mpaka unajiuliza.
Hadi najiuliza rada huyu mse. Huyu mse ama ni angel nini? Mtoi wangu mtoi ananyamaza anacheza. Ndo nikasema huyu lazima nikuwe best yake ndo anibebe mtoi kila time. Tukakuwa mabest na tukakuja tukakutana places mingi.
Umse nilimpataga Carrefour. Akumbukagi nimempata places mbili akido job na zote nimemgotea, but later on nikimwambia radi ni kama I don't have a memorable face. It's fine.
Ama memory yake ndio kidogo.
Memory yake ndo mbaya juu wenye huu ni meet na walini like wa bado ni like. Anyway, so umse nilipata naye Carrefour, niliingia Carrefour hiyo time hata sikuwa na kakitu, lakini nina kill time juu mse nilikuwa nangojea kwa mekam. Nikaingia Carrefour window shopping, nikajifanya kwanza ile TV kubwa ndo nataka nielezee kuihusu zaidi, na hakuna kitu aliniambia, nilirada na nikatoka hapo nikamwambia, wewe wazi bro, ndakamia, mmesema kuna deposit, ndakam kuwekelea, na akajua ame make sale.
Window shopping, window shopping nini?
Mara ya pili nilipata naye alikuwa shatoka Carrefour. I think alikuwa na work The Garage, hiyo kampuni ana work for currently. They had offices there. Tulikuwa tumeenda meeting huko.
Nikamgotea, kanigotea zile za akifikiria tu ni venye unajua ni a shared space office, so maybe alifikiria ni umse pia wako na ofisi huku tunapatanaga sana. So ndio after hapo ikakuwa sasa ndo nikivisit the relative, as he says, nikajua kwake, so ndo tukakuwa tukipatana na hivyo ndo tumekuja kwa mabeste.
Hajaikuwa na ile story unadai coffee, unadai
Ah, umse si hospitable.
Anakuanga na hizo sana.
simu.
Na huu fulani venye mjaga kofi, na huu fulani pia.
Ah, coffee gani? Hebu confirm.
Kofi ya kunywa.
Akuwe specific, eh?
Ni venye umse alikuja, nikamwekea tei, akasema, "Hey, mimi sikunywi, bro." Nikamwambia chai, zizi.
Church nini?
Nikamwambia basi mama kupikie sembe. Nikashindwa ama umse ukula nini? Ukula tu story.
Ah, lakini mikula tu story, but ni mboys mpoa. Hiyo time anasema actually nilikuwa tu hiyo area yao, nikasema, "Ah, by the way, mse anaishi hapa." Nikamcall tu out of the blues, ni aje uko mtaa? Eh, wacha nikamkugotea. Na yeye anastuka ati, "Eh, uko hii area umekaa mkunigotea?" Like, so una get ulipata mse unexpected, so we expect much from them. But funny enough, mama wa kwake na mama wa kwangu wanajuana, so hata nikiingia huko na feel tu niko welcomed. Nikaingia, tukapiga story hapo, wakaniforce nikule, nikakasirikiwa hii pande ingine juu nilipikiwa na nimeingia sijakula. But ni boy mpoa na like the fact that tumetuleta pamoja. Hii ni brain, naweza sema hii ni brain child yake, whatever we are doing here.
True.
So hii ni kitu itakuwa ina happen more and more often. Tutakuwa tuna share stories from our own experiences, trying to define what unspoken logic is. Tuta dive further and further. If you have stories of your own, unaweza kaa na maboys wako muongee, juu unapata gasa zingine uko in a rut, as in hata umove on na life, unafikiria everything ni wetu ina happenia, but ukiongea there is so much going on out here na haiongelewi. Unafikiria ni wewe tu, na a listening ear can help. So si tunaweka hiyo platform hapa, tashare experiences zetu. If you relate, well and good. Talk to us, let us know where tunaweza kuchangia, tunaweza kama story yako huwezi ongelea, we can bring it to light on your behalf. Na naweza penda msubscribe for this and more. Naweza taka watu waseme parting shot zao tukiclose.
Lakini unacheki kila kitu tumesema hapa hivi ni unspoken logic yenye tunataka kuleta itakuwa very unique, kwa sababu tunataka kuongea kitu yenye si wote tuna relate lakini hatuwezi bongea. Unaona, kama venye nimwambie hiyo story, najua kila mtu ameshtuka, huyu guys alirepiwa. So mi sijui yenyewe kama nilirepiwa, lakini mi nilisikia poa, but unajua kumbe jo nilifanywa ile mambo, unaona.
Mi sikuwahi jua.
But ingekuwa ni kwa society right now, we really need to speak, and men don't speak much, and na hii platform itatusaidia sana kuget unaona hiyo conversation out, na pia wase kutuambia conversation wanaweza taka tubonge. So keep watching, keep listening and subscribe. Manze itakuwa ni kujibamba, tunacheka, tunalia. Kama story msee kidogo tu ni shetia. Wase washindwe, ala, huyu guys ni emotional. Kumbe ni emotional damage. Unacheki? But thank you so much for listening in. Na this is our first episode and we are so happy that you're here. Wazi.
Yeah, actually my parting shot, eh? Mwanzo umesema kila kitu bana. Sisi tutasema nini?
Tumefanya makosa, si ndio?
Itabidi tuanze kuimba.
Anyway, it's a good start and I love it, and I really hope this is a start of a beautiful journey, and it's going to be a beautiful journey for all of us. Eh? And the fact that most of us are going through things out here. Sasa hivi vile tunaongea kuna mtu anapitia kitu sahi and they can't share like totally. So hopefully this is a good platform for you guys to share your opinions and views as well. Yeah, nothing much.
Okay, my other thing about unspoken logic ni kuna different angles za stories, ndio? Kuna different angles za life. And then I'm trying to think unspoken logic itakuwa na bring all these things into perspective. I get like msako kwa bike anaweza explain vitu zumu hapenia, na as a pedestrian anaweza explain na wasee wanaweza relate. I get msana drive anaweza explain na relate, si ndio? Then That's my thought about more of unspoken logic. It doesn't have to be about the experiences ama zile vitu zimetufanyikia, but more on perspectives that unaweza kuwa unafikiria something is good kama sahii story ya Steve hapa hivi, si ndio? But then unakuja una explain, manze, the other side is not, it's not good, unaget? So that's, yeah.
Umse parting shot yake nika chemistry class, sijaelewa mzee, lakini na appreciate umebonga.
Inabidi tu unasema
Inabidi tu, umenod tu hivi.
Una nod tu.
But ni true, amebonga kitu, amebonga sense.
That's the beauty of it. Kuna msee tu ataget, kuna msee tu ataget.
Kuna msee smart huko nje.
Wewe ndo huwezi elewa.
Mi movie,
Wewe ndo huwezi elewa. Asanteni, that's us. Drew, Abedi, Stevo, Chalo.
Abedi. Charles.
Tapatana next time.
Tapatana next time. Wazi wazi.
Asanteni.
Yeah.